Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea leo ambapo mabingwa watetezi Simba Sports Club ilikuwa na kibarua dhidi ya wageni wao Tanzania Prisons katika uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam, na baada ya dakika 90 kuweza kushuhudiwa, mchezo huo umeweza kukamilika kwa sare ya bao 0-0, ikishuhudia mechi ya pili klabu ya soka ya Simba ikitoka bila kufunga msimu huu, ikishuhudia mechi ya kwanza ambao walipoteza bao 1-0 kutoka kwa Mwadui FC, hawakuweza kufunga bao, na mechi hii pia dhidi ya Tanzania Prisons wakiweza kushindwa kufunga bao na kufanya mchezo uweze kumalizika kwa suluhu ya bao 0-0. Baada ya mchezo kumalizika, mwalimu wa klabu ya soka ya Simba Patrick Aussems Uchebe ameweza kuzungumzia mchezo huo na kusema kwamba Tanzania Prisons ni timu ambayo iko very strong kwenye defense na hajashangaa kwa nini mpaka timu hiyo imekuwa unbeaten mpaka sasa ikitimiza jumla ya michezo 10 bila kupoteza mchezo wote kwenye ligi kuu soka Tanzania Bara msimu huu. Kwa hiyo mwalimu Patrick Aussems amesema game plan yake haikuwork kwa sababu Tanzania Prisons walikuwa wanakaa sana nyuma ya mpira na hawakuweza kufanikiwa kutengeneza zile nafasi za kuweza kuhamisha mpira kwenye nyavu na pia kuweza kuwapatia alama tatu klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ni kitu ambacho Patrick Aussems amesema atakifanyia kazi kuona jinsi gani ambavyo mchezo unaokuja dhidi ya Ruvu Shooting kwenye uwanja huo huo wa Uhuru jijini Dar es Salaam anaweza kurudi kwenye ile njia ya ushindi na kupata alama tatu muhimu ambazo zitaendelea kuikwamisha Simba kwenye kilele cha ligi kuu soka Tanzania Bara msimu huu 2019 2020. Lakini pia katika mchezo huo wa Tanzania Prisons kimeibuka kituko kimoja mara baada ya wachezaji Ibrahim Ajib Migomba na Benjamin Asukile kutegeana kutoka uwanjani wakati wa mapumziko, timu hizo zikiwa suluhu, yani 0-0. Baada ya mwamuzi Jonesia Rukia kupuliza filimbi ya mapumziko, wachezaji walianza kutoka ndani ya uwanja, lakini cha kushangaza wachezaji wawili Ibrahim Ajib Migomba wa klabu ya soka ya Simba na Benjamin Asukile wa klabu ya soka ya Tanzania Prisons wao hawakutoka kwenye uwanja huo. Wachezaji hao walikuwa wakitegeana, kila mmoja alitaka awe wa mwisho kutoka ndani ya uwanja, jambo ambalo liliibua kelele kutoka kwa mashabiki ambao walianza kupiga kelele wakiwaita wachezaji hao washirikina. Hali hiyo iliendelea kwa dakika moja huku Asukile akichukua maji kuanza kunywa huku akiongea na mchezaji mwenzake aliyekuwa nje ya uwanja. Baada ya kuona Asukile amegoma kabisa kutoka uwanjani, Ibrahim Ajib Migomba aliamua kutoka kinyonge na kuelekea katika vyumba vya kubadilishia nguo, na kisha ndipo Benjamin Asukile naye aliweza kumfuata nyuma. Tukio hili kama nilivyokueleza limeweza kujiri kwenye mchezo baada ya kipindi cha half time kuweza kukamilika, na tulishuhudia wachezaji hawa wawili, mmoja wa Tanzania Prisons na mmoja wa klabu ya soka ya Simba wakigoma kuweza kutoka kwenye uwanja kuashiria pengine imani za kishirikina ama vitu vingine kama hivyo. Matukio kama haya yamekuwa yakijiri sana kwenye michezo mbalimbali ya ligi kuu soka Tanzania Bara, lakini pia yamekuwa yakitokea kwenye hata uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Kama utakumbuka mechi ya msimu uliopita Hassan Dilunga na yeye aligoma kufanya tukio kama hili wakati alipotakiwa kutoka kwenye half time. Kipindi kama hichi hichi mwamuzi alipopiga filimbi ya half time, yeye naye aligoma kutoka akimsubiria mchezaji wa Lipuli FC naye watoke pamoja. Ni kitendo ambacho kinaibua maswali mengi na kuona jinsi gani ambavyo bado wachezaji ama vilabu hivi bado vina practice vitu kama hivi. Hatuwezi kusema klabu fulani ina practice ama inaamini kwenye imani hizi ambazo wachezaji hawa wameweza kuzionyesha, lakini pengine kuna zile hofu na wasiwasi, pengine labda hawa wamekuja wameloga uwanjani, ama pengine hawa wamekuja wakamwaga dawa sehemu fulani fulani, ndio maana huyu hataki kutoka, au pengine zinakuwa ni hofu ambazo kwa mtazamo wa mashabiki zinaweza zikatoa imani tofauti tofauti ambazo si nzuri kwenye michezo, kwani so far mchezo wa mpira ni mchezo wa facts na ni mchezo ambao unachezwa hadharani uwanjani na dakika 90. Japo mambo kama haya ya olaola huwa yanasemeka kwamba yapo na pengine watu wengine wanaamini kwenye michezo mbalimbali ya ligi kuu soka Tanzania Bara na michezo ya kimataifa pengine, lakini so far tunachotakiwa kuamini ni kwamba wachezaji hawa wanatakiwa wa base ama wasimamie uweledi wao ambayo ni kucheza mpira na sio Imani tofauti tofauti kama hizi ambazo zinaweza zikagawanya mashabiki hawa kwenye nafasi mbalimbali katika jamii. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeweza kutokea, lakini pia kimeweza kuibua maswali mengi kwenye mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa. Na mchezo umemalizika dakika chache zilizopita, lakini kuna maswali kadha wa kadha yameweza kutrend kuhusiana na masuala haya, na mimi nimeona nikusogezee wewe kama uliliona tukio hili la Ibrahim Ajib Migomba na Benjamin Asukile, wewe unadhania nini kutokana na matukio kama haya kwenye mchezo wa soka hasa nchini kwetu hapa Tanzania, au sio? Lakini pia sare hii imeweza kushuhudia kiungo maestro wa klabu ya soka Simba Jonas Gerald Mkude akiwa amerejea uwanjani mara kadhaa baada ya kukosekana takriban mechi zaidi ya 4 akiwa hajaitumikia klabu ya soka ya Simba, lakini leo ameweza kurejea uwanjani na akacheza takriban dakika zote 90. Mwalimu Patrick Aussems leo akiamua kumpumzisha Gerson Fraga Vieira kwenye eneo lile la midfield na kumwanzisha Jonas Gerald Mkude akawa akitamba pale eneo la kati lile, japo timu haijafanikiwa kucheza ushindi, lakini so far Jonas ameweza kucheza vizuri sana, na ni habari njema kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya soka Simba kuona Jonas Gerald Mkude akiweza kurejea katika kikosi kama jinsi ambavyo imekuwa kwa wachezaji wengine waandamizi ambao wote sasa wamerejea kwenye kikosi, na klabu ya soka Simba kwa sasa inamsubiria tu nahodha wake John Raphael Bocco ambaye pengine kwenye michezo inayokuja mwalimu Patrick Aussems anaweza akamshirikisha naye kwenye kikosi mara baada ya kurecover kutokea kwenye injury ambayo aliipata kwenye mechi ya ngao ya hisani dhidi ya Azam FC iliyopigwa pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kimetoa mtazamo ama kimetoa matumaini mengi kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kuona sasa kikosi kinaelekea kukamilika. Hakuna injury, hakuna suspension, hakuna wachezaji sijui ambao wametoroka kambini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo so far kikosi kimeonekana kuwa kimeiva na pamoja na kupata suluhu, lakini wa Simba imecheza vizuri, lakini pia Tanzania Prisons walikuwa na safu bora sana ya ulinzi kiasi cha kwamba Simba haikupata mianya mingi sana ya kutengeneza nafasi hasa kwenye ile eneo ambalo la forward line, na tukimzungumzia Meddie Kagere wamemshika sana wale mabeki wawili ambao walikuwa wakitembea naye bega kwa bega, au sio? Lakini so far tusubirie mchezo unaokuja dhidi ya Ruvu Shooting, tutaangalia tena kama Simba itakuja na game plan tofauti. Hebu niachie comment yako wewe kuhusu swala la Ajib na huyu Benjamin Asukile, lakini pia umeonaje Jonas Gerald Mkude kurejea uwanjani leo? Kufika hapo mimi nakuwa sina la ziada. Go by the name Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.